Tanzania kuna timu nyingi sana ambazo zinashiriki ligi kuu ambayo ni NBC Premier League, lakini pia zinazoshiriki Champion League ambayo pia ni NBC Champion League, na vile vile kuna zingine zinashiriki ligi ya Zanzibar kwa sababu nayo ni Tanzania, lakini pia daraja la pili na michezo tofauti tofauti. Lakini ukizungumzia timu kubwa kwa Tanzania unazungumzia timu mbili kati ya Simba na Yanga. Hizo ndo timu ambazo ni kongwe lakini pia ni kubwa, ukiongezea na Azam kwa sasa hivi. Lakini timu ambazo zina mashabiki wengi ni timu mbili ambayo ni Simba na klabu ya Yanga. Lakini katika ideology ya hizi timu mbili kubwa, kila timu ina ideology zake. Leo naomba tuangalie ni sifa gani za mashabiki wa hizi timu, timu ya Yanga lakini pia timu ya Simba, kwa jinsi ambavyo inaonekana na ilivyo na ndo ilivyo. Tukianza na mashabiki wa klabu ya Yanga. Mashabiki wa klabu ya Yanga ni watu ambao wanaipenda klabu yao kwa maana ya nembo na vitu vyote ambavyo vinaendelea kwenye klabu yao, wana love navyo, lakini pia hawa ndo mashabiki pekee ambao wana upendo na wachezaji wao pia. Kwa maana gani? Na hii sitakuwa hujanielewa. Ila namaanisha kwamba mashabiki wa Yanga ni watu ambao wanaipenda timu yao, hawataki timu yao iongelewe vibaya, hawataki timu yao isemwe vibaya au kwa namna yoyote ile. Lakini pia mashabiki hao hao ndo watu ambao wanawapenda wachezaji wao kwa maana ya wanaoitumikia hiyo klabu yao ambayo wao wanaipenda. So ni watu ambao wana love pia sana na wachezaji wa timu hiyo. Hii tutaichukulia mfano wa wachezaji wengi ambao wanakuja Tanzania au kwenye hizi klabu, hususan kwenye timu ya Yanga ambao tumeanza nao. Ni wachezaji ambao hata ukiwaulizia au hata ukiona wanachokizungumza ni kama wanazungumza positive kwa mashabiki hao wa klabu ya Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanawapa value kubwa sana wachezaji hao, na si wachezaji wa nje tu, ila bali mpaka wachezaji wa ndani. Hebu angalia jinsi ambavyo wanawaimba akina Ibrahim Bacca, angalia wanavyowaimba akina Dickson Job na wachezaji kadhaa ambao ni wa hapa Bongo. Lakini ukienda nje, angalia the way ambavyo wanawaimba akina Aucho, angalia ambavyo wanawaimba akina Aziz Ki, akina Pacome, the way majina yao yanavyotajwa kutoka kwa mashabiki hao wa klabu ya Yanga. Ukirudi hata nyuma pia kwenye wachezaji wa nyuma utaangalia jinsi ambavyo Cannavaro walikuwa wanampenda na ni jinsi gani ambavyo walikuwa wanaishi naye kwa upendo. Lakini pia kwa wachezaji wa nje kamwangalie Nadri Harubu kamwangalie Niyonzima Ikizima na Niyonzima baba mzazi huyu, wote tunajua ni jinsi gani ambavyo walipendwa na mashabiki kiasi kwamba hata yeye mwenyewe alivyohamia upande wa pili na kurudi upande tena wa Yanga alikiri kabisa kwamba upendo ambao alimpata kwenye mashabiki wa Yanga ni tofauti na kote ambako amewahi kupita kufanya kazi ya uchezaji. Katika hili kuunganisha, angalia ambacho sasa hivi wamekifanya mashabiki wa Yanga. Ukiangalia mchezaji wao nguli na mkongwe na mchezaji ambaye ameperform kwa kiwango kikubwa sana kwenye hii ligi Khalid Aucho ni mchezaji ambaye amepitia mengi sana kwenye hizi tuzo. Tuzungumzie moja kwa moja kwenye tuzo ambazo zinaendelea. Ni mchezaji ambaye ametajwa sana kutokana na kwamba watu wanashangaa, na sio upande wa Yanga tu bali hata kwa upande wa mashabiki wa timu zingine na wafuatiliaji wa michezo nao wamezungumzia kwamba sijajua ni kitu gani ambacho kinamfanya Khalid Aucho asiingie kwenye hizi tuzo zote ambazo zimepita, even hata kuwa nominated tu. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashtua zaidi watu ni hapo jana baada ya kutajwa kikosi bora cha msimu uliopita ambao ndo tuzo zilikuwa zinatoka, lakini pia Khalid Aucho hayupo kwenye kikosi, bali kwenye namba ambayo yeye anacheza wameenda kumweka Mudathir Yahya ambaye kwenye klabu ya Yanga alikuwa achezi hiyo namba, alikuwa anacheza mbele ya Aucho. So ni kama wameforce kumpeleka Mudathir Yahya kwenye namba ambayo either akae Aucho au angekaa au Putin yule mchezaji wa aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa Hiki ni kitu ambacho kimewaibua watu na hisia zao kwamba huenda labda kuna namna ambavyo hipo, na wengine wachambuzi wakasema Khalid Aucho ana utovu wa nidhamu sana, alikula kadi, sijui alifungiwaga michezo ndio maana hajaingia kwenye kikosi cha wiki. Lakini hiyo sio hoja ambayo unaweza ukaisimamisha kwa mchezaji ambaye ameonyesha ubora wake uwanjani. Na ukiangalia Khalid Aucho ana kadi 4 kama sio 5, kadi 4 za njano ambazo alizipata, lakini pia na kufungiwa mchezo huo katika msimu mzima huo uliopita. Sasa kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye nafasi yake, kwenye nafasi ya kiungo mkabaji, kuwa na kadi 4 za njano, hilo ni kitu ambacho ni fair kabisa. Sasa haya ambayo yanaendelea kwamba huenda labda ni utovu wa nidhamu hayana hoja kabisa, kwa sababu pia kuna wachezaji ambao walipata hiyo nafasi ya kuwa wachezaji bora ingali wana kadi na ni watovu wa nidhamu. Mzungumzie Enoch Inonga Baka. Enoch Inonga Baka aliyekuwa mchezaji wa Simba pia msimu jana alikuwa ni mchezaji bora au beki bora wa klabu wa ligi kuu, wa ligi nzima, yani wa msimu uliopita alikuwa ni beki bora. Lakini ukiangalia huyu Inonga alikuwa amefungiwa kutokana na mambo mbalimbali ambayo aliwahi kuyafanya, kumpiga kichwa mchezaji wa timu fulani hapo, lakini pia alifungiwa kwa sababu alikuwa na kadi za nyekundu, lakini bado akaibuka kuwa ni beki bora wa msimu mzima. Sasa haya yote ukiangalia ni bias fulani ambazo zinaonekana, japo tuzo ndio hizi tuzo zimepita zimekuwa na ubora mwingi sana. Kuna sehemu ambapo labda wamekosea sana, lakini ukiangalia kuna magepu madogo madogo ndo kama haya ambayo ni madogo, lakini anakuja kuwachafulia. Ni kwamba Khalid Aucho alistahili kuingia kwenye kikosi bora, lakini pia hata kuwa nominated kuwa kiungo bora ambaye kwenye ligi amefanya vizuri sana. Hata kama singeshinda, lakini angekuwa tu hata kiungo bora nominated pale ingependeza. Na hiki ndo ambacho kimewafanya mashabiki wa Yanga ambao wanaongozwa na shabiki Mwalimu Yanga kudonate na kumchangia mchezaji huyo kiasi cha shilingi milioni 2, lakini pia na kumwandalia tuzo ambayo ameitamka wazi kwamba hiyo tuzo itakuwa na mchanganyiko wa madini ya dhahabu, lakini pia Tanzanite ambayo watampatia mchezaji huyo. Hiyo yote ni heshima. So hapo naangalia ni jinsi gani mashabiki wa Yanga walivyo kwa wachezaji wao na timu yao. Lakini ukija upande wa Simba, hawa ni mashabiki ambao wanaipenda timu yao tu na sio wachezaji. Kwa nini? Hoja zangu ni kwamba ukiangalia timu ya Simba ni wachezaji wengi wanafanya vizuri. Kwa mfano kama Clatous Chota Chama ameimbwa sana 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 misimu yote ambao alikuwa anacheza pale Simba, lakini hamna siku ambao utakuja kumsikia shabiki yoyote atajitokeza kwamba aidha labda wamchangie, wambarikie mshikaji, labda wampe Clatous Chota Chama hata card, hata tuzo yoyote au kumchangia pesa yoyote ile. Hamna kitu kama hicho. Sasa utaangalia hapo ni jinsi gani huo tofauti unakuja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Yanga. Huo ndo tofauti ambao upo. Kwa mashabiki wa Simba wao wana upendo na timu yao tu na sio upande wa wachezaji. So ukiangalia pia hata wachezaji wa ndani wao wanataka mazuri tu, yani mabaya yakitokea wao hawapo upande wa mchezaji. Upande wa umetokea upande wa Kibu Dennis hivi juzi hapa kuna vitu ambavyo vimetokea wakamtukana sana, wakasema kwanza hafai na mambo mengi sana walizungumza. Lakini pia ukiangalia Chama kuja Yanga na Baleke kuja Yanga wameongea mambo mengi, walikuwa wanauza mechi, wachezaji wanauza mechi na mambo mengi sana. Sijui kalikwenda kalirudi wamezeka. Sasa hiyo inakuwa sio vizuri kwa mchezaji ambaye amekufanyia kazi kubwa na amefanya kwa uaminifu mkubwa, inabidi au umtukuze. Sio kumtukuza, lakini pia unabidi umpe heshima yake. Na ndio maana wachezaji hata wakija Yanga wanaenjoy sana, kwa sababu mashabiki wana upendo ule wa kutoka moyoni mwao na sio upendo wa kuigiza. Na ndio maana wachezaji wengi wakija Yanga wanaenjoy sana. Mwangalie Clatous Chota Chama ambapo yupo Yanga sasa hivi na ambapo alikuwa Simba. Sasa hivi yupo ni mtu ambaye yupo free, anafanya vizuri. Lakini kipindi kile ambacho yupo Simba akifanya vibaya tu watamsema vibaya sana. Lakini Yanga ni watu ambao wanasimama na mchezaji kwa muda wote hata akifanya vibaya. Kumbuka kipindi Mayele alikuwa ameflop, alikuwa afungi, mashabiki wa timu wa upande wa pili walikuwa wanamsema kwa mabaya.
Wamemchukua sasa hivi miguu yake haifanyi kazi vizuri, kalikwenda karudi, lakini mashabiki wa Yanga walisimama naye mpaka mwisho wa siku. Mayele alikuja kuibuka kuwa mfungaji bora, lakini pia MVP wa ligi hii. So mimi nashangaa hata mchezaji unapoondoka unaanza kuwasema vibaya mashabiki wa Yanga kama kitendo ambacho alikifanya Mayele ni kitu ambacho cha ajabu, hata yeye mwenyewe nahisi atakuwa anakijutia moyoni mwake, kwa sababu mashabiki ambao walimuonyesha upendo mkubwa sana toka yupo Tanzania ni mashabiki wa klabu ya Yanga. So mashabiki wa hizi timu mbili, huo ndio tofauti wao uliopo. Mashabiki wa Simba wanapenda timu yao tu, lakini mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao, lakini pia wanapenda na wachezaji ambao wanafanya kazi kwenye hiyo timu yao.